Asante. Unajua tunapokuwa kwenye sherehe tunakutana na watoa huduma mbalimbali, na mbele yangu niko na mtu ambaye siku ya leo anaongoza mambo ya still picture, video production, mambo kama hayo. Kwa hiyo ndugu yangu, hebu tuambie wewe ni nani na hii kazi yako ikoje na namna gani? Hebu tuambie, karibu sana.
Bwana, mimi kwa majina naitwa Mbaya.
Mbaya. Ndio studio yako inaitwa Mbaya, ambayo siku ya leo tuko pamoja.
Studio yangu mara nyingi huwa inaitwa M Media Vision.
Inaitwa
M Media Vision.
M Media Vision. Kwa hiyo karibu sana bwana. Na usiku wa leo nini unaweza kuambia ndugu ambao wamekupa kuhakikisha gurudumu la Emmanuel na Christina linakwenda sawa?
Mimi naambia kwanza, kama mtu akiwa yuko nje anabidi tu atafute vyote afanye ili aingie ndani, kwa sababu kuna vitu vitamu.
Kwa hapo mambo ni bulbul.
Yaani aisee, yaani usiongee kabisa kuhusu hiyo.
Jamani, Pangasherehe imefikia ndugu yetu hapa, anasema kwamba yeye anahakikisha ya kwamba bwana harusi bi harusi wanapata kumbukumbu zao nzuri hata vizazi vijavyo. Studio yake haitupi jambo, zinahifadhiwa na zitakutwa miaka buku. Kwa hiyo karibuni sana tushiriki nao pamoja, watu ambao wananiwezesha usiku wa leo tuwe sawa. Lakini hapa ninao na kamati wachache ambao ninaweza nikazungumza nao mawili matatu. Na usiku wa leo
Samahani, mimi katibu wa
nipo na katibu wa sherehe hii usiku wa leo, ambao ni watu wameniwezesha kweli kuhakikisha siku hii ya leo naweza nikasimamia sherehe yao. Ndugu katibu, hebu tuambie jina lako kwanza na
Jina langu naitwa Nzenga Isike.
Nzenga Isike. Bwana Nzenga Isike, na imani katika usiku wa leo Emmanuel na Christina mambo yako sawa?
Mambo yako sawa, tunawakaribisha sana kwa furaha. Sisi tumejipanga kwa wageni wetu waalikwa wote waliopo, watakuja watafurahi kwa maandalizi tuliyoyafanya.
Asante sana. Na je, unamfahamu huyu MC Kiwelu au mambo yake ni vipi baba?
MC Kiwelu tumemuita kwa makusudi kwa sababu tumeshawahi kumshuhudia katika kumbi mbalimbali akisherehesha watu na walikuwa wakifurahi, na ni MC yuko makini, anakwenda na muda na anakwenda kwa mpangilio na kazi yake ni nzuri, na ndio maana hata sisi leo kamati yetu imempa jukumu hilo ya yeye kuwa MC au mshereheshaji wa sherehe yetu.
Asante sana. Nafikiri mmemsikia katibu akisema haya pale, kwa sababu wamenipa neema hii ya kuongoza gurudumu la siku hii ya leo, na mimi nina furaha kwa sababu mimi naiona moja ndio inaanzisha mbili, mbili inakuja nne na kuendelea. Kwa hiyo moja niliyoipata ni fursa ya kupata nyingine, na ndio viongozi kama hawa, mambo ni sawa. Asante sana. Niko na ndugu yangu wa studio hapa, hebu atupe mawasiliano yake ili tujue kwamba tukihitaji kumtafuta tunamtafuta wapi, ofisi yake iko wapi, au namba ya simu. Hebu tuambie ndugu yangu.
Mimi kwa mawasiliano napatikana kwa Tigo ya 15 66 42 42 na niko Kiwalani hii mjini Dar es Salaam.
Huko huko kubuza mambo yako ni hivyo hivyo, na namba ya simu ndio hizo. Asante sana.
Asante.
Nashukuru sana, nafikiri mmesikia, lakini mkihitaji tena huduma kama hawa niko pamoja nao, na ukiniona umewaona. Asante sana. Niko na ndugu yangu Richard Kabila, niko na DJ Ima Baby, mambo yanakuwa safi ndani ya Pangasherehe. Usikose kuingia Instagram, andika Pangasherehe, tukutane live.